Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Yeah, hello Tanzania, hello mwana has_billion. Leo bwana, tuna ugeni mzito kwa namna moja ama nyingine. Kwa wale ambao hawafahamu, kuna video, kuna picha ambazo zimetengenezwa na zinasambaa sana mitandaoni kuhusiana na Diamond Platnumz kununua gari la WCB. Bwana, sasa naomba niwape ukweli halisi ya kwamba kila ambacho mnakiona kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Diamond Platnumz amenunua gari hakina uhalisia kwa 100% kwa sababu tumebahatika kuwa na ambaye amehusika na ufanyaji wa vyote ambavyo mmekuwa mkiviona mitandaoni kuanzia siku ya jana, leo ndo ikazagaa zaidi. Lakini pia ndani ya HB Media tulibahatika kuwashushia habari hiyo namna ambavyo imejitokeza. Leo ninaye the big boss, mtu mwenye heshima zake. Mambo ni aje? Uko poa? Unaitwa nani?
Naitwa Karim, Karim Saidi.
Karim Saidi.
Yeah, Karim Saidi.
Bwana Karim Saidi, kuna video ambazo zimetengenezwa, kuna picha fulani hivi zinaonekana sana mitandaoni, watu wanasema Wasafi amenunua gari, Diamond amenunua gari, wakati wewe ndio umehusika na kila kitu. By the way, hebu tueleze bwana, kile kinachoendelea mtandaoni inakuwaje kwa upande wako?
Kile kinachoendelea mitandaoni labda tuseme ni kwamba mimi ni mbunifu, umeona? Nikasema bwana kwamba nina uwezo wa kudesign rangi za magari, za mabasi, umeona? Sasa kukawa kuna huduma mpya ambayo nimeianzisha ya kudesign mpaka ndani, umeona? Kwa hiyo nikasema sasa hii huduma mpya nilikuwa nimeshaitangaza katika mabasi ya kawaida. Umeona? Kuna baadhi ya kampuni ambazo nishafanyia, nikawa nimewatambulishia hiyo huduma ambayo tuseme kwa sasa hivi na mwaka toka nimeweza kuitangaza, lakini bado haijakaa vizuri. Sasa nikasema sio tu kwa mabasi tu ya mikoani peke yake. Kwa nini nisiingie katika brandi zingine? Umeona? Brandi zipo nyingi, umeona? Kuna kama hivyo, kuna labda kama hiyo kuna Wasafi, umeona? Kuna Clouds, umeona? Kama hivyo kuna Simba Sports Club, umeona? Kuna Tigo, kuna Coca, kuna yani brandi zipo nyingi ambazo zinahitaji magari. Kwa nikasema kwanza huku kwenye mabasi nishajitahidi, nishajaribu kujitangaza, washanielewa. Nasubiri tu oda zao. Kwa sababu ngoja nijaribu nao kwenye brandi kubwa nione mapokezi yake itakuwaje. Umeona? Kwa sababu mara ya kwanza nikasema ngoja nijaribu kwenye basi ya Simba. Kama itatokea Simba wakataka kuagiza basi, huenda wakanitafuta nikifanya idea hii. Kwa sababu nikasema ngoja nifanye idea ya basi ya Simba kwa muonekano wa nje na ndani. Kwa hiyo nikaamua kudesign zile rangi zake zile nikadesign. Baada ya hapo kudesign zile rangi, nikasema ngoja nimalize na muonekano wa ndani. Kama na muonekano wa ndani. Sasa kwenye ile ya Simba nilivyo design ile ya rangi za nje ni picha ambayo tu ni 2D tuseme. Ina pande nne, inaonyesha mbele, nyuma, kushoto na kulia. Ehe. Ile picha haikuchukua ile nani, yani haikuchukua ile tuseme watu wengi sana kuipokea sana. Nikasema najua tu kwa sababu gani hawajaipokea. Kwa sababu bado ile watu wanaona kama ni kama mock up tu za watu wengine.
Yes.
Lakini nikasema ngoja sasa nimalizie huu muonekano halisi ambao utaonyesha kwamba gari litakavyokuwa, nione utakapokelewa vipi. Kwa baada ya hapo sasa nikawa nafanya taratibu zile za kumalizia ule muonekano, nikawa naonyesha hatua kwa hatua. Leo bodi bwana, leo niko hapa, umeona? Leo niko hapa, leo natengeza floor, leo natengeza city. Nilipotengeza city nikawaambia watu bwana, chagueni ipi na ipi itakayopendeza. Kwa hiyo kuna city aina mbili. Kuna moja ni city ambazo nene ambazo zinakuwa kwenye basi zinaingia 1 by 2.
Na
Ehe, ambazo mimi zinaingia kama city 32 hivi.
Hiyo ni mfumo mpya kabisa inaonekana.
Yeah, ni mfumo mpya. Umeona? Alafu kuna city zingine zilikuwa city za 2 by 2 ambazo zenyewe sio ni pana sana, hazijachukua nafasi kubwa. Hizo zilikuwa zinaingia 30, zinaingia siti 49 mpaka 53. Inategemea na ile nafasi utakayowekea wewe.
Sasa.
Umeona? Ehe. Kwa sababu nilivyoona nikapost ile mapendekezo ya siti, watu nikaona wamependekeza bwana ile siti namba ilikuwa ni namba B. Nadhani ni B. Kuna A na B, nadhani kana A na B bwana, kati ya siti E, na kwa sababu watu walikuwa washafuatilia tayari ile kazi jinsi inavyoendelea.
Ulikuwa umezipa nani? Umezipa mfumo la A B. Ah, sawa.
Ehe, kwa sababu nilivyopost ile, ehe, wakasema ngoja tuchague hapa. Tuone je, ukweli mtu anafanya, kwa sababu kitu ambacho watu hawajawahi kukiona, labda naweza kusema na watu ambacho hawajawahi kukiona, hakijawahi kutokea.
Eh bwana.
Kwa sababu mimi ndo wa kwanza kufanya, umeona? Kwa hiyo nikasema watu wachague, watu wakachagua, nikaona wengi sana wamechagua zile nene kwa sababu umeona zina TV nyuma.
Ah.
Ehe, zilikuwa zina TV nyuma, TV.
Hii TV ilikuwa imeweka sehemu gani? Kwenye kochi?
Na yani siti kwenye kwa hivi, yani kwenye yani siti tunayoegemea wewe hii nyuma kwenye mgongo wa siti nyuma TV inakaa.
Kwenye siti ama kwa nyuma? Eh. Eh.
Kwa kila siti, ehe. Ile siti ya mbele kabisa inakuwa na TV yake ambayo ni fimbo hivi inasimama hivi. Kama fimbo fulani hivi au ehe, kuna kwa mtu na Kwa hiyo tunaona kapendekeza ile ehe.
Sawa.
Sasa nikasema mwenyewe nilikuwa natamani niweke hii ya 2x2, lakini kwa kuwa watu wamechagua hii, acha nifanye. Kwa sababu kusema mimi nifanye hii ya 2x2 nafanya chitaji mimi, watu wataona bwana huyu mtu au bwana hii sio kweli.
Fanya unachohitaji.
Sasa kwa nifanye kile ambacho tutachagua ili waone.
Unahisi labda wanaweza kusema kwamba hii kitu iliandaliwaga hii.
Iandaliwaga hii. Kwa sababu kila utakayoichagua na mimi nifanye.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa nafanya. Umeona? Sasa huku nikiendelea kufanya ile idea ya rangi ambayo nilikuwa nimeposti, watu walikuwa hawajaelewa. Kuna watu wakaniambia bwana, hem jaribu design nyingine. Kwa sababu ilikuwa haina ile logo za Simba Simba, vichwa vya Simba Simba, nilikuwa tu na ile logo ya Simba Sports Club, picha za mnyama ilikuwa hakuna.
Ile picha ya mnyama.
Kwa hiyo nikafikiria ngoja nifanye nyingine. Nikafanya idea nyingine. Huku tayari nilikuwa naendelea kuliunda ile bodi, umeona? Huku siti tayari zilikuwa tayari kamilika. Kwa hiyo sasa nikabadilisha na ni design tena nyingine nikafanya. Umeona? Baada ya hapo sasa nilipofanya ile nikasema ngoja sasa hii nao ni posti. Kwa sababu hii nzuri nzuri posti, nikaposti. Umeona? Baada ya kuposti ile picha nikatulia pia, nikaona watu hii ndo nzuri.
Mwitikio.
Ehe, hii sasa ndo nzuri. Ehe, watu sasa ehe. Hii sasa ndo nzuri, hii ndo nzuri. Nikasema kumbe hii ndo nzuri. Basi hii ngoja niingize katika uhalisia. Katika bodi ambayo sasa hiyo bodi nishaitengeneza kama mwezi mmoja nyuma. Ehe, hiyo ehe. Hiyo tu posia zile kuna baadhi nilikuwa sijazionyesha. Umeona? Kwa sasa nikawa sasa niliona watu wamekubali ile, sasa ngoja sasa acha nimalizie hii kwenye muonekano wa uhalisia. Kwa nikawa nikatengeneza ile bodi nikaiweka ikiwa yani haina stika kwenye vioo. Yaani ile rangi ipo kwenye bodi tu imeishia mle. Hata ile logo ya Simba Sports Club ilijikata, yani nusu ipo kwenye bodi, huku nusu kwenye kioo, yani bado hakuna stika.
Sawa.
Nikaposti ile. Na wakati huo ile yenye ya rangi tu ya kawaida pia nikaona imesambaa kama sehemu mbili. Kwenye hizi peji za Simba Simba, mafans wa Simba. Ehe, zile.
Sawa. Wale wenye nguvu nguvu fulani hivi.
Ehe. Kwa sasa akasema kumbe hii ndio imekubalika, basi ngoja nimalizie. Kwa sasa nikafanya ile muonekano wa ndani, ile bodi nilivyoitengeneza nikaja nikaiposti. Niliposti nikaona watu wameikubali, lakini ile sio sana. Umeona? Nikawa navunjika moyo. Unajua bwana mtaani tena unajua kuna watu wakishawaambia nini ehe, bwana mno usikate tamaa. Umeona? Kwa sababu mimi lengo langu lilikuwa kwamba yani ile nitakavyoposti nione majibu labda ya Mo, nione kajibu pale nice labda au idea nzuri, au nione Jumanaka kwa sababu ana idea nzuri.
Yeah.
Umeona? Ndio nilichotegemea hivyo.
Akwambie mzee njoo tukutane huku.
Hata pia hicho nayo nitegemea.
Yeah.
Kwa hiyo sasa nilipoona vile mwitikio watu kaona uko chini, nikasema kwa nini sasa imekuwa hivi? Kama niache hivi au ni post na video. Kwa jamaa mmoja akanishauri akaniambia tengeza na video. Tengeza na video alafu uiposti. Uone je itakuwa hiyo, lazima utakubali, kama ananipa moyo. Nikamwambia basi sawa, ngoja nijaribu. Nikaingia kwenye tunapanga sasa location ya kurekodi ile video, lakini nikaona kwa location mimi nirekodi hapa itakuwa sio clear. Umeona? Ngoja cha kufanya hapa nifanye tu screenshot, yani video ile rekodi kwenye kompyuta.
Sawa nimekuelewa.
Ile video. Nikarekodi ile video kwa sababu video fupi ilikuwa tu kama mbili hivi au tatu. Nikarekodi ile video, baada ya hapo nikaja nikaposti kule kwenye Instagram. Pia hapo nikawa nasikiliza sasa hapa na hapa naona watajibu.
Wakati
Nasikiliza naona hapo hola hamna kitu. Hamna kitu. Hata hamna mtu yote aloshare afanya nini. Sasa basi kwa kuwa mbona mwitikio watu ndio umekuwa wa chini, basi acha tu, kwa sababu nishaonesha kwamba nafanya, acha tu nimalizie ili watu waone, labda huenda mwishoni ndio wakapokea vizuri.
Na nina kitu.
Basi nikasema ngoja nimalizie. Sasa nilichofanya sasa, ile gari ile kwenye vioo mle nikatia stika ile ya Simba, floor ndani nikaitengeneza vizuri, mbele pale nikaweka nini maneno yale ya Simba, yani nyuma ukaweka stika ya Mo, umeona. Baadaye sasa nikaituma hiyo. Umeona? Nikawa sasa nasikilizia huku nikiendelea kuandaa siti zile structure itakavyokaa mle.
Warejea watanipapu zaidi hawa.
Sasa Sasa baada ya kupost hiyo sasa naanza kutumia screenshot kwenye magrupu. Bwana wewe tumeiona huko kitu hicho watu wameshare, akasema wameshare.
Kitu hicho.
Haiwezekani, ngoja niingie. Nikaingia. Kwa sababu nilipoingia katika ile nani pale kwenye Instagram kwenye ile search pale, kwenye ile post ambazo zimetrend pale.
Yes.
Nikawa sasa naona
Kwenye screen ya simu la.
Nani yangu nikifungua sababu watakuwa wananitumia. Bwana imezagaa huku, imezagaa ama si imezagaa, umeona? Nikawa naingia nikawa naona, kweli imezagaa. Sasa kilichokuwa kimeni nani niseme kama kimeniumiza zaidi ni kwamba imezagaa, watu wamaanisha kwamba hii ni basi mpya inakuja, kitu ambacho mimi sikukilenga. Yaani mimi nililenga wenyewe waone kabisa kwamba bwana hii ni idea.
Bwana huyu ni Karimu ametengeneza, sio basi mpya ya Simba.
Nijitahidi sana kujielezea, lakini nilishindwa watu wengi sana, watu wamenizidi.
Hata nakuzidi nguvu mzee.
Wamezidi nguvu, umeona?
Kwa sasa sasa hapa nifanyaje sasa? Nikaangalia ile nikaona imezagaa zagaa vile, watu wanasema bwana basi jipya Simba itaingia kwenye dabi mwezi wa nani, tarehe ilikuwa ni tarehe ngapi ile?
Ya dabi ya Simba na nani? Na Yanga.
Tarehe 4 ilikuwa.
Tarehe siikumbuke lakini ni juzi juzi tu.
Ni tarehe 4. Umeona? Itaingia uwanjani tarehe 4. Umeona? Sasa nikasema imezagaa, lakini nikaja nikafurahi. Sasa nikawa naona followers sasa wakawa wanaanza kuja kwenye hii ya Simba. Wakawa wanakuja kwa speed, nikasema kweli hii imesambaa. Kama followers wanakuja hivi, comment wakawa wanakuja wadau wa Yanga, bwana tengenezeni na sisi. Lakini sasa mimi kawa target yangu sio nitengeneze kwa furahisha watu. Yaani mimi nitengeneze yani watu waone kwamba bwana labda ni biashara pia, mtu aone bwana huyu mtu anafanya kitu fulani. Sio anafanya kwa kufurahisha watu au sio anafanya kwa ajili ya kiki. Umeona? Kwa hiyo sasa wale wa Yanga wakamwambia bwana, kama nyinyi mnataka niwafanyie, leteni hela mimi niwafanyie. Sababu mimi hii nimetumia kwa ajili ya kutangaza tu biashara yangu
Na nimetumia nguvu fulani hivi mpaka inakamilika.
mpaka inakamilika. Kwa hiyo sio kitu cha rahisi rahisi, mwezi mzima au mwezi na kitu inafika. Kwa hiyo sio kitu cha rahisi rahisi. Umeona? Ah, basi sawa bwana. Umeona? Haina shida. Kwa hiyo nikaona ya Simba imeitikiwa vizuri, ikasambaa sana, yani sana, yani nilichukua screenshot nyingi sana. Kila ninapoona imepita nachukua ili iwe kumbukumbu baadaye. Ehe, yani
Ulikuwa na posti hata kuposti kwenye account? Ama ulikuwa usiposti?
account yangu
Senyewe ulikuwa uposti.
yani wenyewe wamezipata kwenye account yangu. Yani wengi wao wanapata kwenye account yangu. Kwa hiyo Instagram nikirusha tu ile watu wanaona kule. Yani nikirusha tu nachukua kupitia kule. Ehe. Kwa hiyo sasa nikafurahi kwamba imesambaa, followers wamekuja, kuna watu wengine waliniulizia bwana unafanya interior designing za nyumba, bwana design magari madogo, una design logo sticker. Kuna watu walikuja wakaulizia, nikamwambia nafanya ko nao nipo katika process nao. Umeona ehe. Sasa ikaendaenda watu wakawa wanashauri. Tengeneza na nani la Azam basi. Azam utapata. Wewe tengeneza tengeneza unaweza kupata hata timu moja, umeona? Lakini sasa nikasema mimi sijalenga tu timu, mimi nimelenga brand tofauti tofauti. Kwa nini tu ni base kwenye timu? Umeona? Sasa ngoja nibadilishe. Kwa sasa nikawa na plan, nitengeneze ya nini Azam au nitengeneze ya Wasafi. Kupitisha pitisha maoni tena.
Stop here.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,